Shaffi Dauda, mchambuzi wa soka hapa nchini, ni kama hajapendezwa na andiko ambalo linasambaa katika mitandao ya kijamii. Andiko hilo likihusisha timu mbili za Tanzania, Simba ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga ambayo iliishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Andiko hilo linamnukuu Shaffi Dauda, na Shaffi anasema haya siyo maneno yake, ni maneno ambayo yametungwa katika mitandao ya kijamii, na maneno hayo yanasomeka hivi: ni kituko Simba kuwacheka Yanga kwenye kombe la shirikisho. Yanga walirudi na medali, Simba wanatakiwa kuleta ubingwa ndio wapate haki ya kuwacheka. Tofauti na hapo wanajichekesha tu wenyewe. Hii ni nukuu ambayo inadaiwa kwamba ni ya Shaffi Dauda, na Shaffi Dauda ameiposti akisema kwamba hii ni fake news na kutoa ujumbe huu. Anasema, napenda kuwajulisha wanamichezo wote, sihusiki na huo uchambuzi. Kumekuwepo na hali ya wadau hususan wazalishaji wa maudhui mtandaoni kutumia jina langu kwenye kujenga hoja zao. Ni muda sasa vitendo hivi vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara. Naomba wadau wangu kufuatilia taarifa zangu rasmi kupitia kwenye platform zangu za mtandao wa kijamii zote zikiwa verify, Instagram, Facebook, X zamani Twitter, pamoja na vipindi vangu vya michezo kupitia Clouds FM pamoja na Clouds TV. Hii ni nukuu ya Shaffi Dauda akilaani andiko ambalo linasambaa katika mitandao ya kijamii likihusisha jina lake kwamba ametaja kwamba Yanga kuchekwa na Simba, kwamba Yanga wanafanyiwa vituko na Simba, kwani Yanga walisharudi na medali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo Simba wanatakiwa kurudi na kombe. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.